Watu ni wazuri, wameleta shilingi 50,000. Hii stima imeenda wapi? Haya, mambo ni sawa eh? Mambo bado eh. Sasa wacha niite MCA kijana hapa. Huyu kijana ni sawa, wacha akuja aseme mlembe.
Navakholo hoye!
Labda ungepatia wimbo wake kwanza arudi huko. Wamama oye! Wacha huyu kijana, lakini hii koti ya hii kijana ni ile ya ule ama ni yake hii? Unajua huyu kijana ametufanyia vizuri sana, si ndio? Ndio tukisema koti kombo mnaiona. Yule mtu anafaanga hivi eh? Na huyu kijana ni mungwana, wacha aseme mlembe.
Watu wa Navakholo hoye! Ria! Farouk mwa! Wangwe ria! Barasa chwa! Muko ngangari! Wetangula hoye! Wamama, hebu tusalamiane salamu za Mheshimiwa Ruto kwa hewa. Asante sana. Mimi nataka kwanza nichukue nafasi hii ni tumwambie ri katika jina la Yesu ri. Yeye anatangatanga akisema ya kwamba Mheshimiwa Ruto asitufanyie kazi, na Mheshimiwa Ruto anachapa kazi. Mheshimiwa Ruto anachapa kazi ama hachapi kazi? Wangapi wanasema Mheshimiwa Ruto anachapa kazi? Mheshimiwa Farouk na Mheshimiwa Emmanuel Wangwe, nyinyi muendelee kuinua vyama vya wamama, muendelee kuempower wamama na muendelee kutufanyia kazi. Hii koti ambayo nimevaa, Mheshimiwa Farouk, nataka nikuambie, huyo jamaa atahangaika tu, hakuna mahali ataenda. Na hawa Nyala wamama, si mna kusaidia unipatie kwa kakitu, si ndio? Anipatie kakitu. Mheshimiwa Farouk, mimi niko hapa Bunyala Central. Hii ndio wodi yangu. Na mimi nimeshukuru vile umesimama na Mheshimiwa Emmanuel Wangwe. Na nataka nikuombe siku moja Mungu akifungulia wewe njia, na pia mimi hapa Bunyala Central unifanyie function moja ya wamama. Wamama, hiyo itakuwa sawa? Mheshimiwa Farouk anifanyie kitu, asemeko jambo kwa hiyo maneno, aseme asiseme, atoboe asitoboe. Mheshimiwa Farouk, sio mimi nimesema, hao wamama ndio wamesema. Wamama, wakati mnapata hii pesa, tafadhali, hii pesa si ya kukula. Hii pesa ni ya kuinua maisha yenu. Na mimi nataka niwaombe, wakati mnapata hii pesa, wekeni kwa miradi ambayo itawasaidia. Msije mkakula hii pesa na kule nje watu wanaendelea. Mtaweka hii pesa kwa miradi? Mtaweka pesa kwa miradi?
Wamama hoye! Wamama power! Mheshimiwa Gavana Fernandes Barasa anakuja hapa. Na mimi vile nimewaambia ametuwekea shilingi milioni 100 kwa hii barabara kutoka Chebiusi kwenda kule ng'ambo. Mheshimiwa Wangwe akifanya ile yake na Mheshimiwa Gavana anatufanyia yetu. Akitufanyia tutakuwa sawa. Wangapi wanasema gavana tumalizie hiyo barabara? Asante sana. Mheshimiwa Wetangula ndiye kiongozi wetu. Uongozi huko tu kwa mlima hapa Sugoi. Nubiringi sasa kidogo ne wiche mwale emwaleno. Hebu nikisema Wetangula sema tangulia. Wetangula! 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 Hebu tikitia kwa jirani, we tikitia kwa jirani, we tikitia kwa jirani, we tikitia. Keurira ache? Keura ulai. Wamama oye! Embole njitikitia jirani noko kusacha kundi kwikase kutikitia mkazi wa bene baye. Asante sana.
Haya. Huyu mungwana MCA is a good guy. Huyu kijana anakujanga hata huko nyumbani, sio? Na yeye vile ameomba, mimi naona hiyo ni sawa. Vile ataomba aweke kona ingine ya ward yake, mimi nitakuja kufanya hivyo. Hiyo ni sawa, si sawa? Hapa Navakholo ikiendelea, Kenya itaendelea. Wacha huyu MCA mwingine aseme jambo. Wapi yo? Haya, huyu anaitwa nani jina?
Mimi naitwa Mheshimiwa Niva Oluchiri, nimetoka Lugari Sub County, niko hapa Navakholo kuwa support akina mama. Mlembe! Si mimi nilikuwa na nyinyi hapa juzi na nikawapea kitu na tukasema aje? Tukasema Ruto two term.
Thank you.
Na hapo haturudi nyuma, si ndio? Tena tumerudi hapa kusema kwamba tusisahau kuchukua ID kwa sababu president wetu Daktari William Samoei Ruto ametutolea ile shilingi 300 ambayo tulikuwa tunalipa. Kwa hivyo sasa hii watoto wachukue ID shuleni na wachukue hata wakiwa nyumbani. Kwa hivyo leo clarion call yetu leo tunasema two term kwa William Samoei Ruto. Sisi ni timu Moses Masika Wetangula.